Gari lenye namba za usajili T 233 DJC aina ya Toyota Hiace, mali ya shule iitwayo Blessing Model Schools iliyopo Nyasaka, wilaya ya Ilemela. Gari hiyo ilikuwa inatoka kuwachukua wanafunzi kwa ajili ya kuwapeleka shuleni hapo majira hayo ya asubuhi. Gari hilo lilikuwa na wanafunzi sita, ambapo kati ya wanafunzi sita kulikuwa na mwanafunzi mmoja wa darasa la awali na wanafunzi watano wa shule ya msingi. Watoto hao sita tayari walikuwa wamekwisha kabidhiwa na wazazi wao kwa dereva wa gari hilo pamoja na matron, na walikuwa tayari kwa ajili ya kupelekwa shuleni. Kabla ya kuanza safari, dereva wa gari hilo la shule aliamua kwa sababu zake yeye mwenyewe kumsaidia usafiri mtu mmoja wa jinsia ya kiume ambaye alimuomba yule dereva kwamba alikuwa akielekea mjini. Mtu huyo aliketi siti ya nyuma kutoka kwenye kiti alichokuwa amekaa dereva. Ndipo safari ya kuelekea kule Buswelu ilianza. Umbali mfupi tu baada ya safari hiyo kuanza, katika barabara hiyo hiyo ya Nasa Drive, maeneo ya Capri Point, abiria huyo aliyekuwa amepatiwa lift ghafla alibadilika na kuamua kumkaba dereva shingo kwa kutumia mikono yake, akitokea siti ya nyuma alipokuwa amekaa. Katika vurugu hizo, abiria huyo alifanikiwa kufungua mlango wa gari na kuwabeba watoto wawili kisha kuondoka nao kwa kutumia usafiri wa pikipiki mbili ambazo zilifika katika eneo hilo muda mfupi baada ya dereva wa gari hilo kuanza kukabwa. Abiria huyo alitoweka na hao watoto wawili kwa kutumia pikipiki hizo mbili ambazo namba zake za usajili hazijafahamika. Lakini pia watu waliokuwa wakiendesha pikipiki hizo bado tunawafuatilia, hawajaweza kufahamika mara moja.
Kamanda Mtafungwa ameeleza hatua zilizochukuliwa mpaka sasa ikiwemo kuwakamata na kuwahoji dereva wa gari hilo na msimamizi wa watoto yaani matron, huku uchunguzi zaidi wa tukio hilo ukiendelea ili kuwakamata wahalifu hao.
Tumeweza kuwakamata watu wawili ambao tunawahoji. Watu wao wa kwanza ni Richard Melchiori Mtui, ana umri wa miaka 34. Huyu ndiye dereva aliyekuwa akiendesha gari hilo la shule, ambaye ndiye alitoa lift kwa mtu asiyemfahamu akijua yuko na watoto ambao alitakiwa kuwapeleka shuleni. Wa pili ambaye tumemkamata na tunamhoji anaitwa Rebecca George Kijazi, ana umri wa miaka 23, ni mwalimu na msimamizi wa watoto katika shule hiyo ya Blessing, ambaye kwenye gari hilo pia alikuwepo. Chanzo cha tukio hilo ni tamaa ya fedha, kwani uongozi wa shule ya Blessing katika ufuatiliaji tunaoendelea nao wameanza kupokea ujumbe mfupi kutoka kwa mtu ambaye anajitambulisha kuwa anataka atumiwe fedha ili aweze kuwaachia watoto hao. Ufuatiliaji mkubwa wa makachero wa jeshi la polisi umeendelea tangia asubuhi. Hivyo tunaomba wananchi wa mkoa wa Mwanza watupatie ushirikiano utakaowezesha kupatikana kwa watoto hawa wakiwa salama.
Watupatie ushirikiano utakaosaidia kuwatia mbaroni watuhumiwa hawa wote ili waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tunatoa wito kwa wamiliki wote wa shule zinazotumia magari katika kusafirisha watoto wanapokwenda au kurudi kutoka mashuleni kuhakikisha kwamba wanaweka uangalizi makini kwa watoto, wawe na dereva ambaye ni makini, mwenye maelekezo ya kutosha kuhusu namna ya kusafirisha watoto, lakini na matroni ambaye anajielewa. Pia tunaomba magari ya shule yasitumike kubeba abiria ambao ni tofauti na watoto, kwani kufanya hivyo ni kuhatarisha maisha ya watoto hao.